Ninaitwa Mchungaji Sixbert Anthony Kuzenza, ni mchungaji wa kanisa la FPCT hapa Kahama mjini na ni mchungaji kiongozi wa kanisa la FPCT Kahama mjini pia. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya programu ya maombi ambayo inaendelea, maombi ya siku 40 ambayo ni maombi yanafahamika ni maombi ya kitaifa kwa kanisa letu la FPCT nchi nzima tangu tarehe 5 mwezi wa pili wa kwanza mpaka tarehe 13 mwezi wa pili. Kwa kweli namshukuru Mungu sana na tunashukuru uongozi wa kanisa la FPCT kwa maono haya mazuri, kwa sababu mwaka hadi mwaka tunaona matokeo makubwa sana kutokana na maombi haya. Hata mwaka huu pia mwitikio wa washirika ni mkubwa. Kila siku tuna watu wengi na watu wanayafurahia maombi. Hata tulipotangaza kwamba siku za maombi zimefika, watu walimshangilia Mungu na kumtukuza sana, kwa sababu kupitia miaka iliyopita kumekuwa na shuhuda nyingi za matokeo na majibu ya maombi ambayo watu wa Mungu wamekuwa wakiomba na Mungu anawafanyia. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo, mwitikio ni mzuri, na nipende kuwatia moyo wana FPCT kote nchi nzima. Maombi haya tuyadumishe, maombi haya yaendelee. Tunaziona shuhuda za watu, kuna watu walikuwa wamefungwa matumbo, Mungu amefungua matumbo yao, wamepata watoto, shuhuda tumezipokea. Watu wamejenga nyumba, huduma zimezaliwa, huduma zimekuwa, tumetanua kazi ya Mungu, tunaona milango inafunguka, hali ya kiroho ya kanisa kwa kweli imepanda. Tunaona uwepo wa Mungu, tunaona matokeo, neno linatoka kwa nguvu ya Mungu, sifa na maabudu, nguvu ya Mungu ipo, umoja wa kanisa, ushirika wa kanisa, tunakuja pamoja kama familia. Maombi haya ni ya muhimu sana. Nitie moyo uongozi wa kitaifa chini ya askofu wetu Steve Mulenga kwamba tuendelee na maombi haya, tusiyakatishe, na ikiwezekana huko mbeleni, sio tu mwanzo wa mwaka, pengine tuna program zingine katikati na mwisho wa mwaka, ingawa pia tayari kuna program nyingine mwezi wa 7 ya kitaifa ambapo sisi hapa Shalom tena ni wenyeji, ambapo tunawakaribisha wana FPCT wote nchi nzima. Tutakuwa na maombi ya siku 3, tunajiandaa kuwapokea na tunaombea ujio huo. Na kwa kweli niwatie moyo kwamba maombi ni ya muhimu sana. Maisha ya Mkristo bila maombi ni sawasawa na kuwa na gari bila ya kuwa na mafuta, haitaweza kutembea. Mungu awabariki sana. Niwatakie maombi mema ya siku 40. Tiba ya maombi kwa hapa kanisani kwetu ni kila siku saa 10 jioni tunakutanika mahali hapa, tunakuwa na muda mfupi tu wa kusifu na kumwabudu Bwana. Baadaye tunakuwa na neno fupi na tunakuwa na saa moja na kidogo kwa ajili ya kumwomba Mungu. Kila siku saa 10 mpaka saa 12 jioni tuna muda huo wa kusifu, kuabudu, neno, kuomba Mungu, na kisha tunamalizia kwa kuombea mahitaji binafsi ya washirika na wale ambao wamehudhuria.